Zimepita siku mbili sasa baada ya boti walimokuwa wakisafiria vijana wanne kuzama baharini eneo la Lamu. Mkasa huo ulitokea Jumamosi saa 10 alfajiri wakati vijana hao walipokumbana na upepo mkali eneo la Mtangawanda walipokuwa wakisafirisha mbao kutoka kisiwa cha Manda hadi kisiwani Lamu. Katika kisa hicho ni vijana wawili tu walionusurika na kuogelea hadi ufuoni huku wengine wawili wakiwa hawajulikani walipo.
Tukapata upepo mkali kupiga na boti kupenduka, tukiwa boriti na tukiwa watu wanne pia. Nikachukua tanki ya mafuta ya boti nikaweza kuogelea, kujitetea kwenda.
Juhudi za wapiga mbizi kuitafuta miili ya vijana hao wawili waliozama zingali hazijazaa matunda yoyote kutokana na ukosefu wa vifaa muhimu vya uokoaji pamoja na upepo mkali.
Kulingana na weather ya bahari, maji vile yalivyo machafu, tumeshindwa namna yani ya kumtafuta kulingana na maji haonyeshi. Sasa matumaini yetu ni kesho turegee kuanzia time ya saa 6 maji ya kukoma, tujaribu ile bidii yetu.
Sisi wenyewe ndo tunajisaidia, tuko na watusaidia pia kufanya issue kama hii.
Ni muhimu serikali ya kaunti sasa wajipange, waeke ma lifeguard hapa, waeke boti ya emergency, wajipange kwa sababu hii bahari ndo kila kitu. Huwezi fika Lamu town bila usipitie bahari.
Sio mara ya kwanza kwa boti kuzama katika eneo hilo baada ya mawimbi kuwazidi wasafiri au wavuvi. Willy Lusige, QTV.